Mimi nimekuja kwa ajili tu ya kukuupdateisha, kukupa update, kukupa information zenye ujazo kutoka kote duniani kuhusiana na masuala ya filamu. Unataka update za kuhusiana na actresses, actor, event za movie, series, movie zenyewe pia, basi hapa ndo time yake na hapa ndo mahala pake. Hapa ndo utaelewa ule mstari wa Jinako kutoka Weusi unaosema hatufanyifanyi tunafanya kazi.
Hatufanyi fanyi tunafanya kazi.
Hata mimi sielewi James Cameron ana kitu gani na mwanamama Linda Hamilton ambaye kwenye production yake ya Terminator amempa jina la Sarah Connor akicheza main character. Heshima kubwa kutoka kwa James Cameron ni production ya Terminator, kuanzia ile ya 1984 The Terminator kwenda ile ya 1991 The Terminator 2 Judgment Day, 2003 Terminator 3 Rise of the Machines, 2009 Terminator Salvation, 2015 Genisys. Ili ujue kuwa kweli Cameron ni mtu ambaye kwenye film industry akiwa kazini hanaga mchezo. Baada tu ya Linda kuachana na mume wake Bruce, alianzisha mapenzi na James Cameron mwaka 91 na wakafanikiwa kupata mtoto Josephine. Na unakumbuka vizuri kwenye Terminator Cameron aliwahi kumdirect Linda kwenye sini ya kufanya mapenzi bila kujali kitu chochote kile, na mpaka sasa tokea Judgment 2 mpaka leo ni zaidi ya miaka 27. Na toka Judgment Day ilipotoka mwanadada Linda, mwanamama Linda mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 63 na anarudi tena kwenye iconic character yake ndani ya Terminator Dark Fate, huku director akisimama Tim Miller, producer akisimama James Cameron. Inawezekana this time around kwa sababu Josephine mtoto wao yupo around na sisi, ndio maana mkali James Cameron ameona this time ni direct nisimame kama producer, kuweka respect kwa mama na kuweka respect kwa mtoto pia, kwa sababu Linda na James Cameron tayari waliachana na sasa hivi kila mtu anafanya mambo yake, lakini kuonyesha ile respect kwa sababu ya mtoto inawezekana ndio maana James Cameron ameamua kusimama tu kama producer. Na production ya movie imepata bajeti ya dola za Kimarekani milioni 160 mpaka milioni 200. Maana na movie inatarajiwa kutoka Novemba 1, 2019. Hii ni moja kati ya production inayosubiriwa sana kwa hamu duniani. Na usisahau ya kwamba tarehe 26 Aprili mwaka huu 2019 pia patakuwa hapatoshi kwenye theater, kwa sababu kutoka Marvel Studio The Avengers inasubiriwa kwa hamu na this time tunasubiri Endgame. Swali ni kwamba wale wakali Iron Man, Thor pamoja na Captain America watafanikiwa kumshusha down ya yule mkali Thanos? Uendelea kukaa na mimi hapa kwenye Global TV, niendelee kukuupdateisha, kukupa story, kukupa information zote za movie. Unaweza kucheck na mimi kwenye Instagram kupitia snash_infinity, alafu utakuwa umetisha kinoma noma bana. Asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.